Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia saratani, ugonjwa wa saratani. Hapa tunazungumzia saratani zote. Tunaangazia vipi unaweza kutambua kama una saratani, jinsi gani unaweza kudhibiti saratani na vipi pengine unaweza kujikinga iwapo huko katika hatari ama uko katika hatari ya kupata saratani. Kabla tuende kwenye mapumziko, tulikuwa tunazungumza na Joyce kuhusiana na lishe, manake lishe hivi sasa imetajwa kuchangia miongoni mwa yale mambo ambayo yanasababisha saratani. Sasa Joyce, ulikuwa unatueleza kuhusu vyakula ambavyo havifai tuviepuke. Kwa sasa naomba utueleze tu kwa muktasari vyakula ambavyo tunastahili kuvitumia sana katika lishe yetu, na wakati tunapokuwa tunazungumzia hivyo, pia nataka tumwangazie, tumtilie maanani yule ambaye ni mgonjwa wa saratani saizi yuko katika matibabu. Je, afanyeje? Na ni mtu ambaye pengine hana hamu ya kula, ukimwambia ale vyakula hivyo hana hamu navyo, afanye nini?
Asante sana Mwana. So tukizingatia huyo mgonjwa mwenye ameanza tiba na ako na hizo side effects za tiba kama kutapika, kuhara, kama ni kuendesha sana na hana hamu ama hana appetite. So tunasema mgonjwa kama huyo tunataka akule kidogo kidogo kila mara, kwa sababu unajua ukimweka na chakula kubwa mara kwa moja, hiyo kuiona tu chakula kubwa hata kuwa na hiyo hamu ya kuikula. So nataka hapo apakuliwe kidogo, lakini kwa hiyo sahani tutaka tuzingatie, ukiangalia hii picha. Hii picha ukiangalia iko na rangi tofauti. So kwa mfano tusemangi healthy eating si kukula vitu za green peke yake. Kuna vitu za red, kuna vitu za yellow. Alafu tena tufanye ikuwe tofauti. Si kumlisha mgonjwa mboga kama ni spinach Monday mpaka Monday. Tunamlisha spinach leo, kesho kuna kienyeji, siku nyingine tutafanya tofauti kama zile stir fried vegetables. Kwa kupika tunasema usi overcook chakula. Juu uki overcook zile madini, zile vitamins zinapotea. Na hizo vitamins kumbuka ndio tunaita antioxidants, kwa sababu zikiingia kwa mwili zinamsaidia ule mgonjwa kuendelea na tiba zake, inamsaidia asipunguze kilo, inamsaidia aweze kung'ang'ana na hiyo matibabu ya saratani. So tukiangalia hapa tunaona kama tuko na matunda, tuko na avocado, ile itatupia omega 3 which is very good. Tuko na kama kwa mfano tuko na tomatoes, tuko na ile mafuta ya kupika pale. Hiyo mafuta ya kupika ni ile ya aina ya maji maji, tunasema liquid, si ile solid. So ile liquid tunataka watu watumie sana. Kwa mfano mtu akienda kwa supermarket atafute ile imeandikwa cold pressed. Cold pressed ni ile bora zaidi kuliko zile za kawaida. Kingine tunataka mtu pia afanye kubadilisha, si nyama Monday mpaka Monday. Kuna zile tunasema legumes, kuna kamande, kuna chickpeas, ile yenye iko juu sana kwa kama ni iron. Iron kwa mgonjwa inamsaidia because ina boost damu. So tukisema high protein tunasema tena high iron kwa sababu ina boost hiyo iron. Tena kwa mgonjwa tukisema zile anakula kidogo kidogo, kuna wakati wa snack, kuna wakati wa main meal. Snack lazima kuwe healthy diet, sio kukula tu kama ni ice cream, kama ni kukula mandazi, keki. Tunataka pia kule vitu kama yogurt, anaweka nuts ndani. Nuts inakuja na zinc, zinc inaongeza appetite. Anakula pia matunda, matunda pia iko na zile vitamins zenye zinaongeza appetite. So unambadilishia matunda, isikuwe avocado peke yake. Kuna paipai, kuna pineapple, kuna apple, hizo zote anakula kwa wingi na kila kitu kwa masaa yake.
Okay, asante sana. Kwa hivi sasa nije kwako daktari. Kuna dhana kwamba mtu akiambiwa ana saratani anajuazi bas kwisha mimi. Kwake yeye mgonjwa na pia kwa yule ambaye anamhudumia. Utaizungumzia vipi hii kisayansi?
Kwanza ni kusema saratani ina tiba. Tumekuja barabara refu sana miaka iliyopita kuhusu saratani na kuhusu ambapo vile ambavyo saratani inaweza tibiwa. Saratani ina tiba, inatibiwa na kama tunavyoona na mgonjwa wetu leo, saratani iko na watu wengi sana wameathiriwa na saratani na wameweza kupata matibabu na wakaweza kuwa wako sawa, kuwa wako kitu tunaita remission. Uponyaji wa saratani kunalingana na stage ambayo imegunduliwa. Saratani sana sana ina mingi ina stage 4. Stage ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Saratani ikagunduliwa mapema inaweza pewa matibabu na hizo cells ambazo tulikuwa tunaongelelea zikapungua na zikaisha. Saratani pia inaweza zuiliwa kwa njia ya kuchanjwa.
Kuna chanjo ambazo zimekuja ambazo zimeweza kuzuia saratani mbalimbali. Sana sana kuna chanjo ya HPV ambayo inazuia saratani ya njia ya uzazi, ile ambayo inajulikana kama cervical cancer. Kuna chanjo ambayo inaweza kuna dawa ambazo zimegunduliwa ambazo zinatibu saratani ya matiti. Kuna dawa ambazo zimekuja kugunduliwa ambayo hata ukipata uko na saratani unaweza ishi maisha marefu kama saratani ya ovarian cancer. Kuna dawa ambazo zinakuja. Saratani ya tuko tumeongelea inatibiwa kwa njia tatu. Yaweza tibiwa kwa madawa, dawa za nguvu ambazo tunaziita chemotherapy. Ni dawa ambayo inawekwa kwa mishipa ambayo inaweza kuua hizo seli za saratani. Kuna kuchomwa kwa njia ya mianzi, tunaita radiotherapy. Unawekwa kwa mashine inayotoa hii mionzi ya x-ray ambayo inaweza kuchoma hii saratani.
Okay.
Pia kuna upasuaji ambapo unaweza pasuliwa na utolewe hiyo uvimbe ambayo ina cause saratani.
Okay. Tuje kwa dhana hiyo hiyo Roda, kwako. Wakati ulipojua kwamba una saratani, kipi kilikujia kwa akili yako? Na hivi sasa tunataka kuamini kwamba zile seli ambazo zilikuwa zinasababisha saratani zimemalizika kabisa katika mwili wako. Ni kitu gani ulifanya na utakuwa una ujumbe gani kwa yule mwingine ambaye jana, juzi, mwaka jana alikwenda hospitali akaambiwa na saratani na hivi sasa maisha yake hayako kawaida?
Asante sana. Wakati nilipofika hospitali nikaambiwa niko na kansa, kawaida kitu ya kwanza nilistuka. Nilifikiria juu ya watoto, juu ya biashara, juu niliona ni kama sina maisha marefu. Lakini wakati niliambiwa niko na kansa, nikaingia kwa matibabu, kitu cha muhimu ile nilifanya kwanza ni kukubali. Nikajikubali nilivyo, vile nilivyo, nikajikubali mimi ni mgonjwa, niko na saratani, ndio niweze kufikiria the next step that I'll take. Na the support system, nilipata a lot of support system from my family, kutoka kwa kanisa na marafiki na madaktari Kenyatta. So hiyo ilinisaidia sana. Anytime, wakati yote nilikuwa nataka kufikiria kansa, niko na kansa, sasa nitapona ama naenda kufa. Napata upendo, support, finances from church, wanakuja wanani. So hiyo support ilinisaidia sana. Nikajikubali, ndio niliweza kukubali matibabu na nikawa na hiyo matumaini. Leo siku iko hivi, kesho itakuwa afadhali kuliko leo. So hiyo ilinisaidia sana. So mimi vile nimeagiza kwa wale wako hapo nje na wanao caregivers, ni kupea wagonjwa wa cancer support, a lot of support system. Juu mgonjwa wa kwanza, kitu cha kwanza naonanga hakuna anayemuelewa. Hakuna anayemuelewa kwa hii dunia. Anaona ni yeye tu ako dunia yake. Juu kwa mfano, saa zingine unaamka unasikia ukule hata kama ni nyanya tu. Unapata maybe umeambia mtu wa familia niletee nyanya ndio nasikia kula. Akipitia kwa duka akikosa, kwa soko akikosa nyanya anakuletea carrot. So unaangalia unashindwa, huyu anaelewa kwa nini nataka kula nyanya. So hiyo ilikuwa inavunja sana. Juu saa zingine kama mimi nilikuwa nasikia kukula matoke. Napiga simu namwambia pitia kwa hoteli fulani uninunulie matoke. Saa zingine wana avoid town, anapitia kwa hoteli ile iko karibu, mko na matoke? Tuko na chips nipakie uniletee. So ukiona hiyo chips kwanza hata unatapika. Unasikia kutu ukule ile matoke. Sasa hizo system yako inasikia. So unabaki ukiwa umevunjika moyo, unaona kama watu hawakuelewi. So ile ningeambia wagonjwa wale wanaendelea na matibabu saizi, wanaopitia hii shinda ya saratani, wakuwe na matumaini, wajikubali. Usipokubali uko mgonjwa, huwezi kuwa na matumaini ama huwezi kubali hata matibabu. Anything unafanyiwa unaona iko negative. Na wanao wahudumia, more especially caregivers, Wawape support enough ya kutosha.
Sawa sawa. Kuna dada hapa anasema, hamjambo, nilipimwa juzi nikapatikana niko na kansa sehemu ya uzazi ya kubeba mtoto, nikaanzishwa matibabu. Kwa sasa vitu gani inafaa nifanye hasa? Nitakuja kwako muuguzi.
Kwanza pole sana kwa kujulikana kuwa uko na saratani, lakini kama vile mmoja wetu ambao hapa amesema kuwa saratani iko na tiba, na kitu cha muhimu ni support system. Upate support kutoka kwa madaktari, kutoka kwa wauguzi na kutoka pia kwa familia na specifically caregiver. So mi ningependa kukuhimiza, huwa nasema mwana, matibabu ya kwanza inatokana na akili, how your brain has set. Ikiwa umejitayarisha kwa akili yako kuwa unapata matibabu, safari itakuwa rahisi. Jambo la pili ningependa kukuhimiza wewe kama mgonjwa, tafadhali hata kama unaona uko na nguvu ama unaona unaweza unakuja yani unaweza tembea peke yako, tafadhali njoo na caregiver, kwa sababu ukiingia pale kwa daktari kuna mambo ambayo unaweza kosa kushika vizuri, ama pia ukienda kule nyumbani unasahau. Tafadhali be accompanied na caregiver. Jambo lingine, tafadhali hakikisha kuwa zile tarehe ambazo umepatiwa za kuja hospitali umezikuja, na pia kuwa mambo ambayo daktari amekuelezea usifanye, na pia kama zile side effect ambazo utapata ama ile madhara ambayo utapata kama vile kuendesha, ile constipation, maybe kama ni chemotherapy ambayo utapata, maybe kupoteza mizani ambayo ni kupoteza kilo, na pia pengine labda kubadilika ngozi, sana sana kwa mikono ama kule chini kwa miguu, na saa zingine pia kushindwa kukula. Tafadhali tunahimiza kuwa hiyo madhara ni mambo ambayo unaweza patana nayo wakati umeanza matibabu, lakini sio lazima ya kupata wewe kama mgonjwa. Lakini yakija ujue hata kama ni kupoteza zile nywele ambazo zina with time zinakuja zinaanza kufanya nini, zinaanza kurudi tena. Kwa hivyo tunakuhimiza uendelee tu kujikaza, kwa sababu we mwenyewe ndo unajua kile ambacho unajisikia. Jambo lingine pia ningependa kumuhimiza, ukipatiwa zile dawa tafadhali ukiwa pale nyumbani usitangamane sana na watu, kwa sababu tunajua kinga tayari iko chini yako. Kwa hivyo ukishapatiwa ile madawa yako, inaweza kuwa ni tiba ya mionzi ama chemotherapy, tafadhali ukienda pale nyumbani, kama kuna wageni wengi wanakutembelea, unajua wanakutembelea kwa ile mapenzi, lakini pia hawajui kuwa wanakuletea madhara, kwa sababu mtu akija kama alikuwa na homa, wajua pia utapata, na itakuwa ni jambo ambalo linaweza zuia we kuendelea na matibabu yako.
Okay. Daktari, mara nyingi tunazungumza kuhusiana na kinga, tunazungumza kuhusu kudhibiti hii saratani wakati mtu ashapata. Je, ni mambo gani ambayo tunaweza kufanya ili kuweza kuwashawishi watu kufanyiwa uchunguzi ama screening ya mapema kabla ya mtu kuanza kupata zile dalili ambazo ulituelezea zinaweza kuwa ni hatari kwa saratani?
Asante sana Mona. Kuna vitu ambavyo hata vimesemwa hapo mbeleni. Screen ni kitu cha maana sana ili tuweze kugundua saratani kabla haijakithiri mwilini. Kitu cha kwanza ni kuenda kuwahamasisha watu vijijini pale ambapo wapo, na tunawahamasisha kama vile ambavyo tunafanya leo. Mimi pamoja na hawa ambao tumeketi hapa, tunaenda kwa vijiji, tunaongea misikitini, kanisani, tunaongea kwenye baraza za chifu, ili kuweza kuhamasisha watu kwamba afadhali kukinga na afadhali kugundua mapema kushinda kutibu.
Kutibu, kuanza kutibu.
Naam, si wanasema Waswahili, usipoziba ufa utafanya nini?
Utajenga
Utajenga ukuta. Kwa hivyo screening, watu wanafaa waende screening sana sana mara moja kwa mwaka kwa saratani mingi. Kwa hivyo kuna screening ya njia kadhaa, kuna kupigwa picha ambapo mtu anaweza kupigwa picha ya matiti kama mammogram, kuna skani ambazo zinaweza fanywa, kuna test za damu ambazo zinaweza fanywa kama kuna test ya PSA ya wanaume ya prostate cancer, kansa ya tenzi ya uume. Hizi test, kuna test unaweza fanya kama pap smear kuangaliwa huko chini ama HPV screening ya kansa ya njia ya uzazi. Kwa hivyo ukienda kwa hospitali ama kwa kliniki iliyo karibu na wewe, waweza kukuambia ni vipimo vipi ambavyo waweza kufanywa. Hivi vipimo pia viko na miaka. Kwa hivyo Kulingana na kipimo ambacho mtu hufanyiwa. Kwa hivyo kuanzia miaka 25 wafaa kuanza kufanywa kipimo cha pap smear kama screening. Kuanzia miaka 40 wafaa kufanyiwa kipimo hii ya tenzi ya uume, prostate cancer screening. Kuanzia miaka 45 wafaa kufanyiwa picha ya colonoscopy ya kuangalia kama uko na uvimbe kwa njia ya choo na endoscopic uvimbe kwa njia ya chakula. Hivyo ni vipimo ambavyo unaweza fanyiwa.
Upande wako pengine Joyce kulichangia hilo?
Nilikuwa nataka kusema kwamba mtu akishaambiwa kwanza ako na hiyo diagnosis, lazima daktari ama muuguzi amwambatanishe pamoja na mhudumu ama nutritionist, mtaalamu wa lishe, kwa sababu kuna njia tunaweza ongea ama kuna zile vitu tunaweza ambiana kwamba uongeze immunity, kwa sababu muuguzi amesema watu wakikutembelea unaweza pata homa hivi, lakini ukikuja kuanza na sisi kwanza kabla uende uanze dawa, tunaweza kuongelesha hiyo kuongeza immunity, tunaweza kuongea damu, ile chakula ya kukula ile usipoteze uzani ukianza tiba. So tunasema mtu akipata hiyo diagnosis lazima pia akuja aone nutritionist, dietitian, ili tuongee about chakula kwa jumla, ile usiache dawa, usiache kuendelea na dawa kwa sababu ya kukula. So ufanye zote kwa pamoja. Asante.
Sawa sawa. Kuna wengine wakati wanapokuwa kwenye lishe utakuta hawazingatii kula vyakula fulani kwa sababu anasema nina supplements. Je, hizi supplements katika kuzitumia katika maisha kila siku ni sawa? Na pia kumekuwa na dhana kwamba kuna supplements nyingine zikitumiwa kwa muda mrefu huenda zikawa zina madhara na hata zikamweka mtu katika hatari ya kupata saratani. Ni kweli?
Naam. Supplements kwa kawaida inatumika kuongezea, si kama the main. Ile usikose kukula nyanya alafu uende utafute vitamin A kama supplements. Supplements inakuwa kusaidia chakula kwa sababu unajua supplements tayari zimevunjwa vunjwa, ile ukikula inaenda direct kwa mshipa. So unapata ukitumia kwa wingi kidney inaanza kufail, liver inakuwa na issue, kuna shida mingi kwa mwili. Lakini ukikula chakula inakuja pamoja na hiyo vitamin A, inakuja na fiber, inakuja na other nutrients kwa kukula tu, kwa mfano hiyo nyanya peke yake. So tunasema usitumie supplements kama haujaandikiwa na mtaalamu. Kuna wale tunasema ndio, tukizingatia chakula tumefanya assessment, tunasema ndio kula hii, kisha tunakupea pamoja na supplements ili tuna bridge ile gap yenye ilikuwa, lakini ikifika mahali tunaacha supplements tunaanza kufanya chakula peke yake. Lakini hiyo inategemea ule mtu tumeona. Kuna wale tutaanzisha supplements tukiongea chakula, kuna wale tutafanya chakula na tuache supplements. Sasa inategemea kila mtu, but haimaanishi utaamka siku moja uende kwa pharmacy na useme nipe vitamin C, nipe, haifai hivyo, kwa sababu unajua ukitumia supplements kwa kila mara kwa muda mrefu inaleta hizo madhara kwa figo ama kwa liver.
Okay.
Naam.
Maureen, nije kwako. Kuna swala ambalo amezungumza dada yetu akasema yeye alipata sana upendo kutoka kwa wale ambao wako karibu naye na ilimsaidia katika safari yake ya kupona wakati alipokuwa anapata matibabu ya saratani aliyokuwa nayo. Pengine ungewashauri vipi wale watu ambao wanakaa na wagonjwa, ni vitu gani vya kuzingatia ambavyo vitaweza kuwasaidia ili vitaweza kuwawezesha wao kumsaidia yule mgonjwa wa saratani kupata upendo na pia kupata matibabu yake akawa rahisi na pia ikawa ni safari ambayo haina matatizo mengi?
Asanti sana Mwana kwa hilo swali. Jambo la kwanza ningependa kuhimiza kila mgonjwa wakati anajulikana ako na saratani, kuna kitu ambayo tunaita support group ambayo tunapatanisha wagonjwa na pia caregivers wale ambao wanapitia hii safari ya saratani. Kwa hivyo kila mgonjwa akishajulikana kuwa ako na saratani, kwa mfano tuseme ya matiti, ni vizuri anajiunga na kikundi, na ninafurahia kusema ya kwamba pale ambapo nafanya niko na kikundi na saizi tuko na wagonjwa 100, tukijumuisha pamoja na caregivers wao wanafika 150. Kwa hivyo tunajua ya kwamba mkikuwa pamoja caregivers na wagonjwa inakuwa rahisi, kwa sababu mtaweza kuwa mnaangazia ama ile shida ama ile safari yenyu venye imekuwa. Jambo lingine ambao ningependa kuambia caregivers, tafadhali tuhusisha wagonjwa wetu kwa hii matibabu. Kama vile daktari wa lishe ambavyo wamesema, usiamke asubuhi uanze kutengenezea mgonjwa pengine hii chakula, hii breakfast. Tafadhali tuulize mgonjwa preference yake angependa nini, na pia wewe mna discuss na ule mgonjwa ndio mgonjwa asione ameachwa katikati.
Jambo lingine ambayo ningependa kusema ya kwamba wewe kama caregiver ni kazi yako ama ni jukumu lako kumuelewa ule mgonjwa. Tafadhali wakati uko nyumbani hakikisha kuwa ile matatizo ama yale mabadiliko ambayo mgonjwa ameyapata, kuwa na notebook. Kuwa naimiza wagonjwa wangu kila siku, kuwa na notebook. Ukienda kule nyumbani andika siku ya leo baada mgonjwa kupata chemotherapy, mgonjwa wangu ali experience hii na hii na hii. Jambo lingine ningependa kuhimiza our caregivers, tafadhalini muelewe wagonjwa wetu wanabadilika moods. Kuna wakati mwingine unaweza amka hata hataki kuongelesha mtu yote kwa nyumba, kuna wakati mwingine ataamka amefurahia. Tafadhali tujaribu kuwaelewa, kwa sababu tunajua wakati ugonjwa wa saratani imekuja kuna mambo mingi sana ambayo yanabadilika, na tunapata kuna mashida mingi ama masaibu ambayo yanafuatana na ugonjwa wa saratani ama mabadiliko. Kwa mfano, naweza patiana mfano mwana kwa mtu ambaye ameugua ugonjwa wa saratani ya matiti, wakati anatolewa lile titi, tafadhali kama caregiver ni jukumu lako kumencourage, ama wakati titi limepona, tafadhali tusikuwe tunaweka ile manguo. Tunajua kuna hilo changamoto la kupata ile prosthesis kama breast prosthesis, tafadhali. Lakini ukiwa pale hospitali unaweza uliza muuguzi wako kama unabahatika, ama unaweza muuliza ni nini ambayo mgonjwa wako anaweza tumia, kwa sababu tunajua wanawake urembo wetu unatokana na nini? Na matiti. Ili wakati wewe kama caregiver, wakati unaanza matibabu, unajua mgonjwa amefanyiwa ile upasuaji, unaanza kujitayarisha, ninafaa nitafutie mgonjwa wangu nini, lile titi ambalo litafanya mgonjwa wangu ama hata akitembea akuji amejiweka hata kishoo kila wakati, hata wakati kuna jua. Jambo lingine ningependa kuambia caregivers, ukiona mgonjwa wako amezongwa na mawazo, tafadhali njoo na huyo mgonjwa kwa hospitali. Ninatumai kuwa kila kituo cha saratani kiko na department ambayo inaitwa palliative, ambayo mgonjwa na caregiver wanashughulikiwa, ambao wanapatiwa psychosocial support. Na ikiwa unaona inakuwa ngumu sana, tafadhali mimi kama Ruguru nimechukua hilo jukumu, ninaweza kuja pale nyumbani tukazungumzia na tukakuwa na ile nafasi mzuri ya wewe kama mgonjwa na pia caregiver, tukaweza kutembea na wewe kwa hiyo safari.
Daktari, pengine utawaambia nini wagonjwa na wale wauguzi? Manake kuna matibabu ambayo yanaambatana na magonjwa ya saratani, radiotherapy, chemotherapy, wajitayarishe vipi na wajue wanapokwenda kule ni vitu gani ambavyo vitatarajiwa? Manake safari ya saratani ikiingia katika familia kama haitadhibitiwa vizuri na saratani yenyewe iwe imefika kiwango ambacho si cha kawaida, yani kimepita, inakuwa ni mzigo mkubwa kwa mgonjwa na pia kwa familia.
Naam, asante sana. Safari ya saratani si safari rahisi, ni safari ngumu, iwe ni saratani yoyote ambayo umeambiwa uko nayo. Kwa hivyo safari hii ya saratani wafaa kwanza ujiangalie kindani, uende kitu tunaita counseling kwanza, hata mbele uanze hiyo safari ya matibabu. Kwa hivyo uende upewe mawaidha, na kuna watu kama wamesomea hiyo kama muuguzi wetu, na kuna watu wamesomea vile ambavyo wanaweza ongelesha watu walio na saratani. Ya pili ni kugundua kwamba saratani madawa ya saratani madawa ama kuchomwa ama upasuaji kwa saratani haukwangi wa kawaida. Kwa hivyo si madawa ya kawaida, si kuchomwa kwa kawaida, si kupigwa picha kwa kawaida, si upasuaji wa kawaida, ni wa hali ya juu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hutendeka huitwa side effects. Kwa hivyo unaweza pewa dawa, dawa hiyo ikawa inakuharibikia kwa njia fulani. Hii njia tunaita side effect, na huwa inalingana mtu kwa mtu kulingana na dawa ambayo umepewa. Kwa hivyo kuna side effect unaweza pata wapoteza nywele yako, waweza pata unapoteza kilo, unaweza pata unapoteza kinga ya mwili inaitwa kupunguka kwa immunity, waweza pata unapata shida ya ngozi, unaweza pata unavuja damu sehemu kwa sehemu, kama kuvuja damu kwa njia ya choo kulingana na vile ambavyo unachomwa. Unaweza pata unapata shida ya mawazo ama kuzongwa na mawazo. Kwa hivyo kuna side effects mingi ambayo mtu anaweza fanya, na ndipo maana tuna Huwa tunawapa mawaidha kabla hatujaanza matibabu haya. Ya pili ni kwamba matibabu haya huwa ni ya muda. Tulivyoambiwa na mgonjwa wetu leo ni kwamba alipewa matibabu kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo matibabu huwa ya miezi kadhaa, haikuwi ni matibabu ya siku moja. Na hata ikakuwa ni matibabu ya kama upasuaji, kuna muda ambapo utaweza kupona, na pia kuna ile kitu ambacho tunaita follow up period, kuja kuangaliwa. Haupewi matibabu alafu unaenda. Unapewa matibabu alafu unapewa siku ya kurudi. Kwa hivyo watu wanafaa wajitahadhari hivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba ukijitahadhari na ujitayarishe vilivyo, matibabu haya ni ya manufaa sana kwako na waweza kupona.
Sawa sawa. Kabla kwenda kwenye mapumziko mengine, kuna hili swali naomba uligusie. Ni swali ambalo pia dada pale alilizungumzia kuhusiana na nimemwitisha mtu chakula fulani akaniletea chakula fulani, lakini sasa hii ni kama ni tofauti. Anasema mgonjwa akiniitisha chakula ambacho kina madhara, mimi najua kwake kina madhara, nimpatie chakula tofauti, alafu aanze kupata stress. Je, nifanye vipi?
Hiyo ni swali ni mzuri sana. Ndio maana tunasema wakati kuna hiyo diagnosis, wakuje wote, mgonjwa pamoja na caregiver, wakuje tukue na hiyo masomo. Tuambiane kwamba hii chakula utakula, lakini kwa mfano badala ya kukula hii chakula, kula hii. Tupikie tofauti ili ikue ikaribiane. Kama na labda nataka chakula iko crunchy crunchy, kuna vile si lazima ikue deep fried, unaweza ingiza pale kwa oven na bado hiyo taste itakuja. So unapata kuna wakati huo mgonjwa anataka taste fulani, si lazima ikue kama mokimo ama ikue nini. Kama anataka kama fried chicken, kuna vile hiyo kuku bado inaweza tengenezwa kwa njia nafuu na bado apate kukula kuku. So ndio maana tunasema wakati kuna hiyo diagnosis, wakuje tukuwe na hiyo mazungumzo, tuelewane kwamba hii chakula sio mzuri, hii chakula sio mzuri, kwa sababu ukikula hii chakula itakuadhiri hivi na hivi, lakini ukikula hii bado itakuletea hiyo hamu ya kile ulikuwa unataka kwa ile chakula yenye sio nafuu. So kuna hiyo masomo tunaelewana kwamba hii usikule, lakini kula hii, pika hivi, usipike kama ile itamfanya ule mgonjwa aboeke na hiyo chakula.
Okay.
Naam.
Na pia tukirudi pia tataka uje uwashauri hawa wagonjwa, maanake unajua wakati mwingine inasemekana wagonjwa wa saratani wanakuwa wasumbufu, maanake wanaona ni kama wanaonewa kila utakachoambiwa uko hivyo, kwa sababu huko katika viatu vyangu, hujavaa viatu vyangu ukanisikia vile ninavyosikia. Hayo yote pia wewe pamoja na Maureen, muuguzi wetu, tatueleza, maanake nadhani umeyapitia mengi tu. Mtazamaji, tunapata mapumziko mengine mafupi, tukirudi tukueleze taarifa ambazo tutakuletea itakapotimu saa 7 kamili, alafu tuje tuendelee tukiwa tunaingia katika dakika za lala salama.